Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sasa hivi jimbo la Diamond Platnumz bado liko wazi na amejitangaza kabisa kwamba yuko single kabisa. Sasa baby mamas wake pamoja na wote hawa ni baby mamas wake wanaonekana kama kutaka kujaribu kujirudisha hivi kutokana na element mbalimbali ambazo tumekuwa tukiziona hususan kwa hawa wanadada Hamisa Mobetto, Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna. Tukianza na mwanadada Zari the Boss Lady bwana, ni baada tu ya siku za hivi karibuni kudai matunzo kutoka kwa mwanakaka Diamond Platnumz, kitu ambacho sio cha kawaida kwa upande wake, kwa sababu tumeshasema mara nyingi tu tunaamini kwamba Zari anajiweza kwa kila kitu. Kwa hivyo na akawa pia na jeuri kabisa ya kuzungumza hii kitu mbele ya umati wa watu, hasa huko Instagram, lakini pia kwenye mitandao, lakini pia kwenye interviews amekuwa akizungumza. Lakini kitu gani kimemfanya sasa hivi adai matunzo ya mtoto baada ya kuona Diamond Platnumz ameshaachana na Tanasha? Sasa yeye akaamua kuposti kwamba ujue watoto wako wanakula nini, wanavaa nini, wanalala wapi. Kwa hivyo Diamond Platnumz alitaka kuachia bomu moja hatari sana na kuiposti katika mitandao ya kijamii, lakini management yake pamoja na ubongo wake vikamkataza na kumwambia kwamba Diamond, huu sio wakati sahihi wa kufanya hivyo, wewe tayari uko level nyingine, acha uswahili Diamond. Kwa hivyo Diamond akaamua kumvutia waya Zari, kuzungumza naye na kuweza kuyaweka sawa haya mambo, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, basi watu wawili hawa washapatana na maisha yao yanaendelea. Sasa siku ya juzi bwana Diamond alipokea simu, kitu ambacho sio cha kawaida kwa upande wake, sababu amekuwa kama amewasusa hivi, akaunti za watoto za Instagram zote zimemblock na akawa hana mawasiliano kabisa ya kuweza kuwasiliana yeye na familia yake, kwa sababu tunajua kwa Zari hawezi kabisa. Lakini huku sasa kwa upande mwingine wa mwanamama huyu wa watoto wake pia kumekuwa hakuwezekani. Sasa siku ya juzi tumeona amepokea video call kutoka huko South Africa na akawa akizungumza na watoto wake wote wawili. Tumeona akizungumza na Tiffah, lakini pia akazungumza na Nila. Ni kitu ambacho kimempa furaha hata yeye mwenyewe na kuposti katika Instagram yake, na kitu alichokiandika ni nothing sweeter than wake up with the sweetest video from your beloved kids. Kwa hivyo Diamond Platnumz anaonekana kuwa na ukaribu zaidi na hii familia yake South Africa, ambayo sasa hivi as soon as possible baada ya corona kuisha, basi watajua ni jinsi gani wanalea hawa watoto, watalea kizungu ama Kiswahili, hiyo itakuwa ni juu yao. Lakini inaonekana kwa mwanadada Zari hakutakuwa na shida sana, kwa sababu Zari anajiweza kila upande bwana. Kama tunavyoelewa kwamba mwanadada ana mkonjo wake mrefu tu wa kutosha, ana gari zake, ndinga zake kali, na sio moja, ni nyingi tu, nyingine plate number zake ameweka majina yake. So unaweza ukaangalia hapo na kuweza kuona kwamba ni jinsi gani mwanadada alivyokuwa tajiri mpaka plate number ameweka jina lake. Kama tunavyoelewa kwamba ukiweka jina katika plate number basi unatakiwa kulipa kiasi kikubwa cha pesa, ndicho anachokifanya Zari. Na hata hivyo ana chuo chake huko South Africa ambacho kinafundisha mambo mbalimbali, na chuo hiki bwana walishare na mume wake marehemu Ivan Don. Kwa hivyo sasa hivi anakiendesha yeye, ambacho ni mali ya watoto, lakini anasimamia yeye kama mwanadada ama kama mama wa familia. So huyo ni Zari the Boss. Ukisikia the Boss basi tunafahamu kwamba ni the Boss kweli kweli. Na kitu kingine ambacho anacho, amekuwa na miradi yake mingi tu anayoiendeleza. Tukumbuke huyu ni Mganda, lakini maisha yake yamehamishia South Africa ambako ana run business zake, na unaweza ukaona ni utajiri kiasi gani alionao mpaka kuweza kufanya biashara South Africa na kuachana na Uganda, ambako sio rahisi wa South kukuachia wewe ukafanya biashara kwao, na kama tunavyokumbuka wamekuwa wakiwa wanapiga sana wageni wanaofanya biashara huko katika nchi yao. Kwa maana hiyo basi mwanadada anaonekana kuwa na mkwanja mrefu kweli kweli, yani hivyo hawezi kusumbuliwa yani na kitu cha aina yote katika malezi ya watoto wake. Lakini hii kudai matunzo kwa Diamond imeonekana kama kumshobokea hivi, kwa sababu amefanya haya baada ya Tanasha kuondoka. Hakufanya haya wakati Tanasha yuko pale, na kwa mujibu wake anasema kwamba amefanya haya baada ya kuona anataka kusaidia familia 500 katika ulipaji wa kodi, ili hali ya juu watoto wake wanakula nini wala wanavaa nini. Ila wengine wametafsiri huenda ikawa anataka kurudi kwa Mr. Chibude kwa sababu sasa hivi yuko single. Lakini pia Tanasha kumeonekana kuna vuguvugu fulani vile kutaka kurudi Madale kwenye Bangarol, kwa sababu mpaka sasa hivi Tanasha bana amebaki kwenye dini ya Uislamu, kitu ambacho Kitu ambacho kimetushangaza sana kwa sababu tunaamini watu wengi sana kwa kwenye mahusiano wakibadili dini na wakakuja kuachana, basi mara nyingi huwa wanarudi kwenye dini zao za awali, akiwemo mwanadada Jacqueline Wolper ambaye sasa hivi amekuwa ni Mkristo tena na hajihusishi tena na masuala ya Kiislamu. Na sasa mwanadada Tanasha na yeye pia alislimishwa huko Tabora ambapo alikwenda kufanya show, basi wakafanikiwa kumsilimisha Wasafi hao. Kwa hivyo sasa hivi Tanasha ameingia kwenye mfungo wa mwezi wa Ramadhani, kitu ambacho kimetudhihirishia na tuone kwamba Tanasha bado yuko katika dini ya Uislamu. Na sasa hivi tunaona kwamba sasa watu wameamua kutoa maoni yao na kusema kwamba wanaona huenda ikawa Tanasha maybe anataka kurudi tena Madale, na ndio maana hataki kurudi kwenye dini yake na aendelee kuwa na vigezo vya kuweza kuwa mama Mrs Chibude. Sasa tutarajie chochote kwa yeyote yule kati ya Tanasha, Hamisa na Zari the Boss Lady, mmoja wao anaweza akarudi tena. Lakini hivi karibuni pia kumekuwa na tetesi za chini chini kwamba Wema Isaac Sepetu na yeye pia amekuwa katika listi ya watu ambao kuna vuguvugu la wao kuweza kurudi pia katika jumba la Madale pale, japokuwa naye pia alichangia, inasemekana kwa namna moja ama nyingine alichangia katika ujenzi wa lile bangalo la Madale, lakini hakufanikiwa kuweza kukaa pale ndani kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wao, yeye pamoja na Nasib ama Diamond Abdul. Kwa hivyo kwa vigezo hivyo basi inaonyesha mwanadada Tanasha naye yuko mbioni kutaka kujirudisha hapo, lakini Wema naye amejaribu bahati yake kwa namna moja ama nyingine, lakini mwanadada Hamisa Mobetto naye hajabaki nyuma jamani, kutupia kete yake na yeye kuona bahati yake itakuwa wapi. Na kitu alichokifanya Hamisa Mobetto ni kwamba kwanza, jambo la kwanza, Hamisa hajawahi kumuongelea vibaya Diamond kabisa, na inasemekana kwamba hawa watu bwana hawajawahi kuachana na wamekuwa wakiendelea chini kwa chini chini kwa chini pasina mtu yoyote yule kuweza kufahamu hilo. Na kitu kingine ambacho kinatufanya tuweze kuhisi huenda Hamisa naye pia akawa anatupa karata yake pale ni kutokana na hivi juzi alipokuwa akienda kushiriki video ya Alikiba ya Dodo. Inasemekana kwamba Hamisa Mobetto aliomba ruhusa kutoka kwa Diamond Platnumz. Sasa mashabiki wanajaribu kuhoji Diamond ameombwa ruhusa na Hamisa, yeye kama nani, ikiwa tu yeye ni baby daddy tu, sasa anaombwa ruhusa, ina maana bado anahusika katika maisha ya Hamisa Mobetto. Je, Hamisa alijaribu kumwomba ruhusa na Majizo? Kwa sababu wote hawa wana nafasi moja kwa Hamisa Mobetto, wote ni baby daddies. Je, alijaribu kuomba ruhusa na kwa Majizo pia? Jibu linakuja hapana. Kwa hivyo hapa inakuja alafu inakataa hivi. Tunataka kuamini lakini pia hatutaki kuamini kwamba Hamisa Mobetto bado yuko chini ya himaya ya Diamond Platnumz pamoja na yote anayoyafanya, lakini Hamisa Mobetto ameamua kung'ang'ana, ameamua kustay pale, ameamua kustick hapo yani, na pengine anaamini kwamba ipo siku moja atawekwa ndani na yeye ndo atakuwa main chick na wengine wote waliobaki watakuwa side chick tu kama ilivyokuwa yeye hapo awali alipokuwepo mwanadada Zari the Boss Lady. Tafsiri ya haya yote tunaweza tukadhani ama tukaamini kwamba huenda wa watu wameshaona Diamond Platnumz wamefanikiwa sana, na hivi juzi tu utajiri wake ulikuwa umetangazwa hadharani. Kwa hivyo sasa huenda wakahisi sasa hapa ndio sehemu penyewe pa kukaa hapa, kama mwanadada Hamisa Mobetto alichokifanya, alizaa na watu wenye pesa zao tu. Kwa hivyo sasa hivi hana shida ya aina yoyote kabisa Hamisa Mobetto. Kwa hivyo akikohoa tu basi pesa lazima ziteme, kutokana na watu wenye pesa zao ndio wameweka watoto wao kwa Hamisa Mobetto. Lakini pia utajiri wa bilioni 11 unasemekana huko kwa Diamond Platnumz, japokuwa mwenyewe hajakiri hilo, na hii ni baada ya mtangazaji wa Wasafi kumhoji na kusema kwamba tunasikia una thamani shilingi bilioni 1 utajiri wako, bilioni 11 utajiri wako, na Diamond akajibu kwa utani tu kwamba mimi maskini bwana, sina hela, sina chochote. Kwa hivyo huenda kama ameogopa kuvamiwa, ameogopa hiki ama kile, lakini utajiri unaosemekana tu kwamba Diamond anao ndio huo. Lakini pia imetangazwa na majumba 11, imetangazwa na hotel, lakini pia juzi kati amenunua gari ya dream yake ambayo inagharimu milioni 800 ama zaidi. Sasa kwa nini baby mama zositake kujirudisha bana? Kwa nini Zari asitake kujirudisha? Sidhani kama Zari anaweza kuwa na utajiri kama wa Diamond Platnumz, japokuwa yeye ni boss lady, lakini nafikiri hajamfikia bado Diamond Platnumz, na hivyo bado tu atabaki kuwa chini yake, na yeye ni baby mama, basi atabakia kuwa baby mama, na lazima tu atamtegemea kwa namna moja ama nyingine endapo atakwama kwa kitu kimoja ama kingine. So kwa siku ya leo bwana, tumeona tuangazie katika upande wa baby mamas wa Diamond, kwa sababu tumeona vuguvugu zinazoendelea hapa chini. Tukaona showcase bana, kama tukiconnect dot na kuona na kuweza kujua kwamba ni kitu gani kinachoendelea hapa chini ya carpet, lakini nyuma ya pazia pia, na mtazamaji wa Mbengo TV basi aweze kufahamu ama kuelewa kwamba there is something going on Right there na aweze kujua tu kwamba bwana bosi wetu tunamkubali sana Diamond na sisi ndio mashabiki wake. Kwa hivyo hatuna budi, lazima tuweze kujua maisha yake ya behind the camera. Tumeshazoea kumuona Diamond mbele ya kamera, lakini tuangalie basi na nyuma ya kamera iko vipi. Next time tutajaribu kuangazia maisha yake mengine ukiachana na haya ya utajiri, tuweze kujua life ya Diamond Platnumz. So unachotaka kufanya sasa hivi, subscribe channel yetu ili tuweze kupitwa kabisa. Click hiyo button ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata notification kila wakati ambapo tutakuwa tukikuletea video zetu, exclusive interview, lakini pia na trending news zinazoendelea katika mitandao yetu ya kijamii. In case utakuwa umepitwa, basi hapa huwezi kuwa umepitwa tena. So till next time, mimi ni Angel V, angel__v Instagram napatikana hivyo. Mpaka wakati mwingine.